Kikamilifu ile taarifa ya hesabu za mwisho, na kimsingi kama baraza tumejiridhisha mambo mengi yaliyoandikwa mle ni yale ambayo tumeyatekeleza katika maeneo mbalimbali. Lakini ilionifurahisha zaidi katika eneo la miradi ambapo pesa zetu asilimia 40 za maendeleo zote zilipelekwa na miradi yenye thamani ya jumla shilingi bilioni 5.8 tumeitekeleza kwa mwaka wa fedha ulioishia 31 Juni. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana, na hata ukienda site nafikiri umewasikia wajumbe, maendeleo yanaonekana yaliyofanyika kupitia bajeti ile ambayo imeisha 31 Juni. Lakini hata hivyo tuliendelea na masuala mengine ambayo tuliona ni muhimu baraza likajadili, kama lile la kuongeza mapato kwa upande wa parking, ushuru wa malori. Ushuru wa malori tunaamini tukianza kuchaji ushuru kwa malori tutaongeza mapato ya halmashauri na kuongeza uwezo wa halmashauri kuwahudumia wananchi. Lakini pia tunajenga stendi yetu ya malori, tumepitisha nayo, tutalipa fidia wale wananchi wa Misugusugu na baadaye tutatenga pesa nyingine haraka iwezekanavyo kuweza kuanza ule mradi, kwa maana ya malori sasa yaweze kupaki pale baada ya kupaki mtaani ambako anasababisha ajali nyingi sana, mambo mengi sana ambayo mengine yanakiuka hata maadili kwa wananchi, yanaleta athari za kimaadili kwa wananchi wetu. Kwa hiyo hilo nayo itaongeza mapato makubwa. Kwa hiyo sisi kama madiwani halmashauri tunahakikisha kufanya kile inawezekana ili kuhakikisha kwamba malengo ya Mheshimiwa Rais tunaweza kuyafikia ya kuwahudumia wananchi katika nyanja zote na kupunguza kero za wananchi kwa kadiri inavyowezekana. Kwa maana baraza nataka waanze haraka iwezekanavyo. Wiki ijayo tutaanza mchakato wa kulipa fidia, na masuala ya fidia yakiisha, soon tutatafuta pesa kwa ajili ya angalau ya kuanza tu kupaki pale, tukiacha miradi mingine inayoendana na hiyo stendi kama vile sheri na huduma nyingine. Lakini kwa maana ya kupaki pale, nafikiri mpaka kufika mwezi wa 10 katikati tunatamani uwe tumeshaanza pale, malori yameanza kupaki na tumeanza kukusanya. Kwa maana ya mapato hakuna shaka kubwa, sababu soko lipo kubwa. Leo ukizunguka kuanzia Visiga mpaka unafika maili 1, kushoto na kulia kuna malori yamepaki kwenye sheri, lakini hata pembezoni mwa barabara na maeneo mengine ambayo ya TANROADS. Lakini wale sio kazi yao kuchukua ushuru. Wenye jukumu la kuchukua ushuru kwa mujibu wa sheria ni halmashauri na sio mtu mwingine bila kibali cha halmashauri. Kwa hiyo kuhusu soko hakuna shida, wote mnajua malori ni mengi. Na hii ni gateway, ni njia ya kwenda Dar es Salaam, gateway. Na malori hayaingii katikati ya mji. Kwa hiyo sehemu pekee ambayo yanaweza yakapaki na madereva wakaenda kufanya shughuli zao Dar es Salaam na kurudi ni Kibaha. Kwa hiyo nafikiri ni mradi ambao hauna maswali. Hauna maswali, moja kwa moja soko lipo wazi. Lakini kubwa zaidi, pamoja na faida ya kiuchumi, ya kifedha, ya kimapato, lakini pia tutaondoa kero kwa wananchi wetu, lakini kero kwa wamiliki wenyewe, kwa sababu hawana maeneo ya kufanyaje, ya kupaki. Kwa hiyo once tumeanzisha ule mradi, tumpata eneo la parking, tutakuwa tumerahisishia au wananchi wetu ambao wamiliki wale magari, wananchi wa Tanzania tunazungumzia, na wananchi wanaoishi Kibaha kuepukana zile kero za uwepo wa malori ikiwemo ajali.
Ya Mji Kibaha imepanga kutoa eneo lenye ukubwa wa ekari 18 katika mtaa wa Vitendo na Miomboni, kata ya Misugusugu, kwa ajili ya uwekezaji wa maegesho ya malori, hoteli, kituo cha mafuta, huduma za afya binafsi, kuosha magari pamoja na maduka. Lengo la kuanzisha mradi huu ni kuwezesha halmashauri kuongeza mapato ikiwa ni pamoja na kuboresha huduma kwa wananchi wake. Namba 2, hali halisi ya upatikanaji wa eneo. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili liko kando ya barabara ya Morogoro Road upande wa kulia unapoelekea Morogoro. Eneo hili lina uendelezaji wa nyumba na mazao ya kilimo ambayo yamefanywa na wamiliki wa asili. Aidha, sehemu ya eneo hili imekuwa ikitumika kwa ajili ya makaburi ya familia na watu mbalimbali katika mitaa ya Miomboni na Vitendo. Mpaka sasa halmashauri imekwisha fanya kazi ya utoaji wa elimu juu ya utaratibu wa utoaji wa eneo hili umefanyika kupitia vikao vya kata na mitaa husika pamoja na wananchi kuridhia eneo hilo kutwaliwa na halmashauri kwa matumizi yaliyokusudiwa. Hata hivyo, zoezi la utambuzi na tathmini ya fidia kwa wananchi walioguswa na mradi huu tayari imekwisha fanyika. Ukokotoaji wa mahesabu unaendelea kufanyika na mara jedwali la uthamini litakapokamilika litawasilishwa kwa mthamini mkuu wa serikali kwa ajili ya utaratibu za uidhinishwaji na kisha malipo kufanyika kwa wananchi wote walioguswa na mradi huu.
Namba tatu, faida ya uzalishaji, faida ya uanzishaji wa mradi huu. Baada ya mradi huu kukamilika, halmashauri itapata faida zifuatazo: Moja, kuboresha huduma za usafirishaji. Mbili, kuongezeka kwa mapato ya halmashauri na serikali kwa ujumla. Tatu, kuboresha utoaji wa huduma ya kuegesha malori. Nne, kupunguza ajali zilizokuwa zikisababishwa na malori mengi kuegeshwa barabarani. Na tano, kuinua uchumi wa wananchi wa Kibaha.
Na sita, kwa kutekeleza agizo la kamati ya ulinzi
Na usalama ya mkoa ambayo imeagiza malori yote sasa yasipaki kwenye maeneo ya sheri. Manake kama sisi hatutojenga hii parking mapema, manake humo barabarani sasa patakuwa hapatoshi, malori yatakuwa yanapaki barabarani hovyo. Mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa eneo hili limetengwa kwa kupangwa kwa matumizi ya shughuli za usafirishaji kwenye mpango kabambe wa halmashauri, utoaji wa eneo hili ni utekelezaji wa mpango kabambe huo. Aidha, kutokana na ufinyu wa bajeti, naomba gharama za utoaji wa eneo hili zitolewe kutoka kwenye mradi wa KK kwa kuwa fedha hizo ni kwa ajili ya uendelezaji wa shughuli za ardhi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Maeneo yetu tumeanza na Visiga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Diwani Kambi Legeza, ametupokea vizuri na tumefanya kazi nzuri. Lakini jana tulikuwa kwa Mheshimiwa Diwani Judith Wambwawa, tunakushukuru sana, tumepokelewa vizuri sana sana. Lakini kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme nchi hii imefanya kazi kubwa sana sana. Kuna miradi mikubwa huko kwenye kata ambayo nafikiri kama ingepata nafasi wananchi wakijua kazi iliyofanyika baraza hili, waheshimiwa madiwani na halmashauri imefanya kazi kubwa sana. Nawapongeza sana waheshimiwa madiwani. Hongereni sana. Na tutaendelea na ziara hii kata kwa kata mpaka tumalize kata zote 14. Tumeona maeneo ambayo kwa kweli yana changamoto. Hata tukija kwenye bajeti, sasa hivi bajeti yetu itakuwa na uhalisia kwa sababu hata tumeiona kule kwenye yale maeneo. Itakuwa sio vitu vya kubuni. Lazima tuendeshe halmashauri yetu kisayansi. Kwa hiyo mazingira tunayoona, Mheshimiwa Mwenyekiti, yanatusaidia pia kuona bajeti zetu baadaye zinakaaje, lakini na changamoto ambazo ziko kwenye maeneo yale.
Kamati ya fedha, kamati ya mipango miji, kamati ya fedha na mpaka leo liko kwenye baraza basi na management, kwa kuwaza wazo hili la kutwaa hili eneo kwa ajili ya kufanya mradi wa parking ni mzuri, na binafsi ninaunga mkono uweze kutekelezwa. Lakini la pili, tumeweka na faida hapa ambazo tunaweza tukazipata kulingana na hivyo. Mimi binafsi na declare interest, nina interest na hilo jambo kwa sababu malori yaliyokuwepo mengi yako maili moja. Tukiweza kufanikiwa kuanzisha huu mradi, basi inaweza ikatupunguzia hiyo kero ambayo inaendelea pale maili moja. Asante.
Kwa vipimo vya kuainisha mipaka ya lile eneo na nyumba zote zilizopo kwenye lile eneo zimeainishwa tayari, wananchi wamekwisha tambuliwa. Lakini jambo ambalo lilikuwa linaleta ukakasi na kero kubwa ni wananchi, kwa sababu pale kuna makaburi ambayo tayari yalikuwa yameshazikwa, na kwenye vikao vya elimu kati yetu halmashauri na wananchi, swala hili ndilo lilikuwa linaleta ukakasi mkubwa, na tuliwajibu, na tayari halmashauri imetenga eneo lingine liko Misugusugu karibu na maeneo ya Miomboni, ambalo tumetenga kwamba tukiwaondoa pale yale makaburi tutapeleka kwenye eneo ambalo limekusudiwa, ambalo liko kwenye mpango kwa ajili ya makaburi.
Kiukweli tulikuwa vichwa vinatuzunguka sana, lakini kwa hili la leo niwapongeze sana na Mungu asaidie tupite salama tufanikiwe. Asante sana.
KM Online TV.